Duniani ni kulima mashamba.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huu ni mwendelezo na mfululizo wa vipindi kutoka katika viwanja vya John Mwakangale katika maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane kwa mwaka 2023. Kwa wakati huu tupo katika banda la kampuni ya Ranchi za Taifa. Hii imepewa mamlaka ya uzalishaji wa ng'ombe na bidhaa zitokanazo na ng'ombe. Mimi ni John Matias. Kwa wakati huu tunaungana naye meneja wa masoko kutoka katika kampuni ya Ranchi za Taifa, si mwingine ni Deo Swai. Bwana Deo, habari wakati?
Nzuri, nzuri sana.
Kwema?
Safi kabisa.
Kwanza tupitishe, siku zinazidi kusonga mbele katika maonesho ya kimataifa Nane Nane, yapi ambayo mnaendelea kuwa nayo mwananchi akifika hapa anayaona?
Kwanza kabisa mwananchi akifika katika maonyesho haya ya Mwakangale hapa viwanja vya Nane Nane atembelee banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika wizara hiyo atatukuta banda letu la kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO, ambapo katika banda letu ataona bidhaa zetu hasa hasa nyama ya ng'ombe aina ya Kongwa Beef, nyama yenye ubora wa kimataifa inapatikana pale na kwa bei nafuu sana, kwa sababu tunatoa kwa bei ya promotion. Pia mtembeaji wa maonyesho haya anaweza kuja akaona farasi wanapatikana pale, anaweza akawatumia, lakini pia kama atahitaji kufuga farasi, tunao farasi ambao tunauza. Zaidi ya hapo tuna nyama ya mbuzi na pia kondoo, lakini pia tuna kondoo na mbuzi ambao tunawauza moja kwa moja.
Naam, baada ya kumsikia afisa masoko kutoka kampuni hii, sasa tumsikie afisa uhusiano. Yeye anatupitisha katika uzuri wa bidhaa zinazotoka katika kampuni hii. Habari ya wakati huu?
Nzuri ndugu mtangazaji, na nafurahi kwa kututembelea TBC ambao tunaamini nawafikia wananchi wengi ambao wangetamani kupata kujua watapata nini kwenye kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO.
Bila shaka ni Kasim Jumanne.
Ndio mimi afisa uhusiano Ranchi za Taifa.
Hebu tupitishe uzuri wa bidhaa zinazotoka katika kampuni hii ya Ranchi za Taifa.
NARCO ni shirika ambalo lina uzoefu wa muda mrefu katika uzalishaji wa nyama yenye ubora. Lina zaidi ya miaka 40 katika hili soko la nyama, na inazalisha nyama ya Kongwa beef ambayo ni tender and juice, ambayo ukiipika kwa muda mfupi inakuwa imeiva, na sio kwa sababu inaiva ni kwa sababu labda unaweza labda ni wa kisasa au ni nini, ni ng'ombe wa asili, lakini kutokana kwamba wanaandaliwa kitaalamu, wanafugwa kitaalamu na ni organic meat ambayo ni nyama ya asili ambayo haina sumu nyingi. Kwa hiyo ni nyama ambayo inaandaliwa kwa nyama ng'ombe bora, na wakati wa uchinjaji na wakati wa mauzo ndio kunapelekea nyama, kwa sababu ng'ombe wetu hawana stress, wanachinjwa kwa wakati, wanakuwa hawajafanya kazi ngumu, na kwa ajili sisi tunafanya kazi ya uzalishaji wa nyama. Kwa hiyo hatulazimiki kumchinja ng'ombe kama watu wengine kwa sababu ya ugonjwa au kuzeeka au kuchakaa. Kwa hiyo utaweza kutembelea nyama yetu kupata kwenye ubora. Hapa uwanjani tumekuja tuna nyama, kuna watu wanachoma, wadau, unaweza ukaonja mishikaki bora, lakini kuna maduka hapa hapa uwanjani yatauza nyama yetu ya Kongwa beef, na unaweza kuchukua kwa ajili ya mahitaji ya familia, hotel, kibiashara, na wauzaji wote nawakaribisha waje kuchukua nyama bora, watatumia mkaa mchache, watakula nyama nzuri na salama.
Kwa sasa tumsikilize waziri mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi ambaye anasema mikakati ya serikali hasa wizara yenyewe namna ambavyo itaongeza uzalishaji wa ng'ombe pamoja na bidhaa kutoka katika kampuni hii ya Ranchi za Taifa.
Ya kwanza tunakwenda kutoa vitalu. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuja katika Nane Nane mwaka jana, alielekeza NARCO ijitathmini, ione namna inavyoweza kutumia fursa ya kuwaingiza vijana kwenye shughuli hii ya BBT. Na kwa hivyo tumeshajibu swali hili hapa karibuni. Tuna zaidi ya hekta 7,000 ambazo ziko katika ranchi zetu tofauti tofauti, lakini hizi zote tumeziandaa, hekta zote hizo ni kwa ajili ya kuwapokea sasa hawa vijana waingie katika uzalishaji, unenepeshaji wa ng'ombe, tuweze kuuza nje ya nchi yetu na wengine tuuze hapa hapa ndani. Lakini lengo letu hapa ni for export, ili nchi ipate pesa za kigeni pia. Lakini kama haitoshi, tumeweka utaratibu wa kukubaliana hata baadhi ya vitalu kuvipunguza, maana wengine walikuwa na vitalu vikubwa sana na hawavitumii ipasavyo. Kwa hivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa clear, na sisi kama viongozi ni kuhakikisha kwamba tunayasimamia maelekezo yale.
Kwa hivyo tuna maelekezo ya kuondoa vichaka katika mashamba haya. Tutaka tuone uzalishaji ukiongezeka. Kazi hiyo imeanza, na pia vile vile kutafuta serious investors wanaoweza kuja kuwekeza, awe wa ndani awe wa nje, anaweza kuja kuwekeza na tukapata faida kama taifa. Basi hili nalo na lenyewe limekwisha kuanza, kwa maana kwamba tumekwisha kuwapata hata baadhi ya watu walio serious wanaohitaji kuwekeza pamoja nasi.
Usikose kutangaza nasi. Mimi ni John Matias, tukutane wakati mwingine.